Welcome back to PortMore Daily Reports. I'm your host Timo. So, my great fans, William Ruto has been accused online by Kenyans after he celebrated Raila Odinga's death in Malava. In his remarks, he said that those people who were putting sufurias on head are gone and gone forever. And my guys, if you can remember, Raila Odinga was the first person to put sufuria on head, demonstrating that this government should lower the food prices. Can you look at this video of William Ruto saying?
Si mnajua kulikuwa na watu walikuwa wananisumbua kule Nairobi kwa street na sufuria kwa kichwa. Siku hizi wameondoka kwa sababu nyinyi mmenisaidia mna.
Raila alitubebesha sufuria kwa kichwa akituambia njaa inaumiza Wakenya na mambo mengi, na sisi tukamuunga mkono. Maanake mimi nimepigia Raila kura mara 5. Sisi tukamuunga mkono kwamba
So guys, after hiyo maneno, Wakenya wameweza kukasirika mbaya sana na wameweza kutoa maoni mbalimbali kuhusu William Ruto na kwa nini anatakia Raila Odinga aweze kuaga dunia. Can you look how Kenyans reacted?
Think about this. Wale wa masufuria walishaondoka. Wale walikuwa wanatusumbua na masufuria walishaondoka. Ni akina nani hao? Ni akina nani waliondoka? Nani aliondoka?
My guys, William Ruto bado hakunyamaza. William Ruto bado aliendelea akasema ya kwamba Raila Odinga ni yeye tu alikuwa tishio kubwa pale hivyo 2027 na afadhali hivyo aliweza kuaga dunia juu for now 2027 hakutakuwa na mpinzani anaweza msumbua ama anaweza mshinda. Can you look at this video?
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane tufanye kazi pamoja.
So my great fans, hivyo ndivyo maneno ilikuwa pale hivyo Malava. William Ruto ameweza kusema ya kwamba Raila Odinga ni yeye tishio kubwa sana na afadhali hivyo aliweza kuaga dunia. So ni kana kwamba ana celebrate Raila Odinga's death in style, ki in style. Na manzee, this is so bad, this is so bad. Na Kenyans tumesema ya kwamba this is a one term president, hatutakubali hivyo. This African must change. So guys, keep subscribing my channel, keep liking my channel, and I love you all. Till we meet next time again. Thank you.